Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.
Ya kuitimiza. So nakualika mpendwa, nataka kusema asante plutôt, nataka kusema asante kwa wale ambao wameparticipate kwa haya maombi kwa muda wote ambao tumekuwa kwa haya maombi ya siku 21 na tuliyamaliza, na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Mungu aendelee kutupatia ufunuo mwingine zaidi na maono makubwa. Shukuru sana wapendwa watazamaji tena wa Winnipeg Swahili TV. Na pia mimi ni Solomon Baleki kutoka hapa jijini Winnipeg, na zaidi ya yote ningependa kuwakaribisha tena na tena. Mimi ni Solomoni na tena mimi ni mtangazaji wa Winnipeg Swahili TV. Tena ninahudumu kwenye Philadelphia Miracle Ministry kama mwinjilisti. Inamaanisha kwamba niko kwenye Philadelphia Miracle Ministry TV na pia tena niko kwenye Winnipeg Swahili TV. So wapendwa, nataka kuwakaribisha kwenye programu yetu ya leo ambayo tunakuwa nayo. Ni programu nzuri sana ambayo tunakuwa nayo asubuhi ya leo, leo Ijumaa. Ningependa kuwapatia ratiba mbalimbali ambazo tunakuwa nazo kwenye programu zetu za ibada. Leo Friday tunakuwa na ibada jioni kwenye Zoom ambapo tunakusanyika pale kwa kanisa la Philadelphia Miracle Ministries. So kwa hivyo ningependa kukaribisha nikuambie kwamba tupenda kupatia ratiba kama hizi mbele tuweze kuzungumza. Okay, kuna mambo fulani ama kuna neno la Mungu ambalo tunakwenda kukuletea asubuhi ya leo. Tunakwenda kuletea mtumishi wa Mungu ama mjakazi wa Mungu ambaye anakwenda kutuzungumzia leo kuhusu kutii. Kutii ni mojawapo ya unyenyekevu, na akaweza kutuonesha namna gani Kristo mwana wa Mungu alitii akanyenyekea mpaka akakuja kukufia wewe na akanifia mimi. Kumbuka tuko kwenye msimu wa Krismasi mpendwa, na wakati wa Krismasi ambao tuko ndani ni wakati ambao tunapaswa Biblia inasema kwamba alikubali kunyenyekea, akakubali kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe ili mimi na wewe tupate wokovu. Aseme nchi zilizokuwa katika giza, mwanga wa Bwana uliwaangazia. Ndio vile neno linasema. So kwa hivyo ningependa kukaribisha mpendwa, nikukaribishe tena kwenye Winnipeg Swahili TV kwa kipindi kupitia Philadelphia Miracle Ministries. Nataka kukupatia tu ratiba kidogo na ratiba kidogo ama matangazo fulani kuhusu mipangilio ya wakati huu ambao tuko nao. Tangazo la kwanza ni kwamba nataka kuambia kwamba Emmanuel, nataka kuambia Emmanuel, yani Kristo pamoja nasi, Bwana Yesu pamoja nasi. Na nataka kukumbusha kwamba kwenye programu zetu ambazo tunakuwa nazo, tutakuwa na ibada hapa kwenye siku ya kesho ama siku ya 24 ambayo ni kesho 25, tutakuwa na ibada ya usiku. Na ibada ya usiku hiyo ambayo tutakuwa tunaenda kujiunga, tutajiunga na kanisa la Dieu Miraculeur. Dieu Miraculeur ni kanisa ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Thomason Balingene. So tutakwenda kujiunga pamoja, tutakuwa pale watumishi ambao watakwenda kutuhudumia, tutakuwa na Pastor Tio, Tutakuwa na Pastor Donatien, tutakuwa pia na Pastor Thomas Mbalingene na tutakuwa pia na Apotre Jerome, ambao wote tutakuwa pale, na wewe ukitaka kujiunga tutauweka pale jina lako pia, tuseme tutakuwa na prophet fulani ama tutakuwa na mtumishi Baleke na wengine na wengine. Tutakuwa pale tukimsifu Mungu, tukimwabudu Mungu na tena tukisikia neno la Mungu, namna gani Mungu anataka kwa ajili ya Christmas hii ambayo tunakwenda. Mpendwa, acha kujidanganya kwamba Mkristo hawezi kucelebrate Christmas. Christmas ni siku ambayo tunasherehekea, sio kwamba tunasherehekea siku ya kukula na hapana, tunasherehekea ukombozi. Maana neno linasema kwamba ni siku ya ukombozi kwa sisi wa Kristo. Ni siku ambayo tunasherehekea, siku ambayo ulikombolewa, siku ambayo nilikombolewa. Mwana wa Mungu akaja na kutukomboa. Mpendwa, achana na zile mind, achana na zile spirit za kusema oh sijui nini na nini. Hapana, nataka kuambia kwamba ni siku ambayo Mungu alimtuma mwana wake Yesu Kristo kuja kutufia, kuja kuzaliwa duniani na kuweza kutupatia tena neema ingine tofauti. Ni siku ya ukombozi kwetu, sio siku ya kusherekea. Unaona, siku ambayo tunakumbuka ukombozi, mwana wa Mungu aliweza kutukomboa kutoka dhambini. Nataka kuambia hivi ya kwamba hiyo siku ya 24 tutakuwa na ibada hapo, na address itakuwa ni 711 Sargent Avenue. Tutaanza ibada pale na saa 3 ya usiku mpaka saa 9 ya usiku. Mpendwa, njoo, njoo tukutane, tuzungumuze, njoo tuimbe pamoja, tuabudu pamoja kwa hiyo usiku. Usilale kwa nyumba. Njoo kuja just for that time from 9 to 3 am. Tutakuwa tuko tunaabudu, then go and sleep. Vile vile kwa kanisa la Philadelphia Miracle Ministry pia kuna ibada ambayo kumbuka kwamba ni Sunday. Ni Sunday. Hii ni Jumapili. Yaani ni Jumapili ambayo tena inakutana na Christmas, yani inakuwa sherehe pamoja. So kwa hivyo ningependa kukaribisha nikwambie kwamba karibu ili tuweze kumsifu Mungu pamoja tena. Twende kwa saa 5:30 kamili tunaanza. Saa 5:30 tunaanza mpaka saa 7:30. Tunamaliza, tunarudia nyumbani. Kwa wale wataenda kusherekea, wanaenda kusherekea. Kuja umwombe Mungu, kuja umshukuru Mungu, kuja umtolee Mungu tunu, mane mane, dhahabu, kila kitu yenye uko nacho kwa hiyo siku ya Sunday. Address yetu ni 83 Anderson Highway. Kuja pale kabisa utatupata, tuko pale, tutakuwa tunasherehekea mpendwa, na tutakuwa pamoja katika hiyo huduma ya siku hiyo ya 25. So jambo lingine ambalo tutakwenda kulizungumzia ni kwamba tutakuwa pia na ibada pale ambayo itakuwa tarehe 31 ama tarehe 1 ambayo tunakwenda ku cross the year. So hiyo tarehe 1 itakuwa tena Saturday ambayo tena tutakuwa kwenye mipangilio ya kumwomba Mungu na kumsifu. Kibidi hata kufunga, chukua ule muda kidogo, muombe Mungu, mfunga maombi. Jifunge, jinyime kwanza, kisha fungua asubuhi, hakuna shida. Ule usiku tu jifastie tu for that night. Usiguse kitu, usikule kitu, kula tu jifunge kukula, yani ukuje uko na presence ya Mungu, vuka mwaka uko na presence ya Mungu, na utasikia kwamba Mungu atakubadilishia historia ya maisha yako. Naomba Mungu akubariki, akusaidie ili mwaka kesho usivuke tena na ile vikwazo, usivuke tena na yale mashida, usivuke tena na vitu vingi katika maisha yako. Kumbuka huu ni mwaka 2023 ambayo inakwenda kuwa mwaka wa kubadilika, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa restoration, mwaka wa kubadilisha system ya kila kitu, mwaka ambayo vitu havikutembea vinakwenda kubadilika. 2023. Kumbuka utatu, namba 3 inamaanisha vitu vingi. Namba 3 inakuwa na vitu vingi. Utatu wa Mungu. So maybe mwaka unaokuja utakuwa mwaka wako wa kujiaccomplir, wa kujieleza utatu. So acha Mungu akutetee zaidi. Bila kukawia, ningependa tena kuwashukuru wapendwa wa Philadelphia Miracle Ministries ambao kweli tumekuwa na kipindi cha maombi cha siku 21 na tulimaliza hiyo program on Wednesday. Hiyo kipindi kilimalizika. Unajua mpendwa, haiko rahisi, sio rahisi kumaliza siku 21 ukijinyima, lakini Mungu ametuwezesha. Mungu alitupatia nguvu, Mungu ametuwezesha na zile siku zimeisha. Leo tunaweza kukula sisi tunapenda sasa. Unaona, wakati mmoja tunajinyima chakula ni nyingi wapendwa, tujinyime kwanza wakati, just for the sake Mungu akufanyie.
Unajua kuna vitu vingine, kuna maombi mengine yanahitaji mpaka kuna vitu vingine vinahitaji mpaka maombi ikuwe catalyst ya kuitingiza. So nakualika mpendwa, nataka kusema asante plutôt, nataka kusema asante kwa wale ambao wameparticipate kwa haya maombi kwa muda wote ambao tumekuwa kwa haya maombi ya siku 21 na tuliyamaliza, na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Mungu aendelee kutupatia ufunuo mwingine zaidi na maono makubwa katika mwaka ujao. Na jambo lingine ambalo nitakwenda kuambia kwamba kuna ndugu ambaye tunamjua anaitwa haswa hili tangazo haswa ni watu ambao wako Marekani, Arizona pale. Tuna ndugu ambaye anaitwa Kongwa Ndahashuba ndio jina lake, anaishi Arizona. Kama vile mnaona hapo kwenye posta, ni anaishi hapo Arizona, na huyu ndugu anafanya ile kitu kina, unajua msimu ambao tunaingia ndani ni msimu wa kufanya ile wanaita tax return. Na tax return ni wakati ambapo watu wanadeclare pesa zao, watu wanafanyiwa, na sio kila mtu ndio anaelewa. Inahitaji kuwe kama professional, ukuwa umeelewa vidogo, umevisomea kidogo ndio vielewe, kwa sababu sikuje kufaili vitu vyenyewe haukuelewa kuvifanya. So kwa hivyo ningependa kukualika kwamba ndugu Kongwa Ndahashuba anafanya hiyo mipangilio yake ya kufanya tax filing. So ukiwa unaweza kuwa unahitaji uko pale Arizona, unaweza kumtafuta ndugu Kongwa Ndahashuba ili aweze kukusaidia kufanya. Atakufanyia vizuri na utapata pesa yako mzuri. Basi Mungu akubariki. Na atakapofanya vile pia atatoa cha kumi kwa Mungu, ama vipi? Mungu akubariki mpendwa. So kwa hivyo mpendwa, ninapenda kusema asante, asante hasa kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Najua kuna mipangilio mingi ambayo tuko nayo. Na leo kumbuka kwamba kuna ibada ya jioni kwenye Philadelphia Miracle Ministry. Kuna Zoom ambayo mchungaji huwa anatuma, na ukitaka unaweza kupata link na ukaingia kwa maombezi ukaomba kwenye Zoom. Usikose kujiunga nasi kwenye ibada yetu ya leo ya Friday jioni. So kwa hivyo acha nikubariki, Mungu wangu aendelee kukutia nguvu, aendelee kukutia nguvu kabisa kwa vyote. Basi utaenda kubarikiwa na neno la Mungu na mtumishi wa Mungu dada yetu Mama Francine Ekyemba ambaye anakwenda kutuongoza kwa ajili ya neno la Mungu akisema kutii ni ya maana zaidi, ama kutii. Yesu Kristo alitii kama mwana wa Mungu akajiweka chini ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Mpendo, wewe ni nani? Mimi ni nani? Ili mwana wa Mungu Kristo mwenyewe ambaye aliheshimiwa, ambaye watu wote walimheshimu, wakashuka chini, akashuka chini ili aweze kukomboa, akapanguza mpaka magoti miguu ya wanafunzi wake. Angalia unyenyekevu kama nao. Basi enda kufuata neno la Mungu. Tukutane tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki. I love you so much. Call me Evangelist Solomon Baleke Mantibuka. Ciao. Love you. Bye.
Angalia makuu Mungu amekutendea mpendwa. Angalia maajabu Mungu amekutendea mpendwa. Angalia makuu Mungu anaendelea kutendea ndani ya maisha yako mpendwa. Oh Yesu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, utukufu ni wewe Mungu.
Mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, astahili heshima. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Linganishwa na wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Linganishwa na wewe. Umenifanya chombo cha sifa, mimi ni wewe, heshimiwa. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena Bwana, tunasema asante. Asante kwa ajili ya wakati kama na huu Bwana ambao tumekuwa tena hapa. Mfalme wa wafalme ni wewe Bwana, watosha. Tunakuwa tena hapa Bwana kwa ajili ya muda kama na huu kuweza kusikiza neno lako takatifu. Tunakwenda kukabidhi mnenaji mbele zako, yule anakwenda kunena Bwana. Asante kwa ajili ya wakati huu, utakwenda kumumimina mafuta, utamjaza mafuta Bwana. Vipindi vingine ambavyo vinabaki Bwana, uende kujitukuza. Asante mfalme wa wafalme, kimbilio letu Jehova, asante kwa yote. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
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 Mtumishi wa Mungu, unaweza kusimama pale, unaweza kubakia pale. Haleluya. Najisikia kuwafurahia sana. Ninaenda kuomba Mungu alete upepeo wa mpya. Kisi mnasimama pale, mnaforme kwaya na uimbaji ya kusimama katika kanisa hili. Haleluya. Tunaenda kumwimbia Mungu. Acha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hii hewa mpya ambayo unaenda kucreate tena katika kanisa hili. Asante kwa hii kwaya ambayo inaenda kusimama bila kurudia nyuma, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaombea watumie kama chombo chako. Asante El Shaddai, sababu wako na huduma na karama ya uimbaji umewapatia, na hii karama ipake mafuta tena zaidi kwa utukufu wako Baba. Maombi yangu ni kwamba Yesu, waimbe wasonge mbele katika uimbaji wao. Wamoja wao wako wanafanya maalbumu zao, hizo maalbumu naziombea. Naomba juu ya albumu ya Mama Francine ambaye iko tayari mitandaoni, uipake mafuta tena zaidi. Naomba tena juu ya albumu ya mtumishi wako Baleke ambaye mwaka kesho iko na mkutano mkubwa hapa kwa ajili ya kurelease albumu yake. Kwa uwezo wa jina la Yesu, tazama hii kikundi hicho itamsindikiza vile. Acha Bwana waumbie zele tena ya kutumikia, uamsho wa ajabu, waweze hata kupanga masiku za marepetisio zao, waweze kukutana kwa ajili ya kuimba kwa uwezo wa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu utaenda kufanya hiyo jambo. Na muda kama na huyu, naombea sadaka hizi, wale wote waliotoa mali zao wabariki, Ubariki kazi ya mikono yao, waendapo watokapo wabarikiwe na wewe. Asante kwa sababu tayari mhubiri amesha kuombewa. Tunaacha roho zetu na sisi kupokea hiyo neno kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Mungu awabariki ekipe yote ya louange na adoration. Mungu awabariki na wazidishie power. Mzidi kupanda utukufu, tuzidi kupanda, nisijitoe. Mungu atubariki, tuzidishie power, tuzidi kupanda utukufu hadi utukufu. Amen. Avant mhubiri wetu, tukaribishe mhubiri wetu. Batoto sasa inafikaka wakati ya Jonathan karibia huku, tena fikaka wakati ya mahubiri.
Yes. Watoto mkuje wawaombee kisha mwende.
Amen. Tutaimba kanyimbo kadogo ya watoto nayo tuko na washindikiza nabo mpredication.
Ndio ma. Go there, go there. Listen to your teacher. Listen what she's saying.
Amen. Amen. Okay, tuombe. Tuimbe. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Neno la Mungu ni tamu, ndio tutaimba eh. Sivile ndio mko mnaimba hiyo. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Nilionja ni tamu, nikasikia ni tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Sio tu, tulionja ni tamu, tukasikia ni tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Merci Ebenezer pour toutes choses.
Oh Yesu, asante.
Merci pour ta grâce et gloire. Bénis tes enfants, Seigneur, sont devant toi. Nous avons besoin de ta grâce, Ebenezer. Bénis les Seigneur qui connaissent leur avenir. Bénis les Seigneur qui grandissent avec ta parole dans leur cœur, Adonai. Bénis le prédicateur. Bénis Ebenezer, le pasteur. Tout le monde bénis-les au nom de Jésus-Christ, nous prions ainsi. Amen.
Amen.
Amen. Karibu mhubiri wetu, tunaenda mule msale yetu. Mhubiri wetu tutaomba pia eneo wake. Najua piko fie eneo wake. Bote ni bafie ene. Wow. Mo wote mkie mnakamata, kila mtu akamate kitu chake kitatumikishiwa hapa, kila mkamata wamlete hapa. Kila mtu akamate kimoya kimoya, mjieneze. Nyote mko wafi. Mumlete mama pasteur wetu. Mlete mama prédicatrice wetu wa leo, ndio ningesema. Amena. Mkaribie. Amena. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera.
Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Oh, si tu es mon c'est toi qui passera. Mais la parole de Dieu jamais ne passera. Jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Tuko tayari kupokea neno la Mungu.
Haleluya tena. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vyote pia viumbwavyo kwa uweza wako. Bwana Mungu, mimi nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vyote pia viumbwavyo kwa uweza wako. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa bien sana na anaendelea kutenda miujiza. Haleluya. Mungu wetu anaendelea kutenda miujiza. Haleluya kanisa. Tunaenda kushukuru Mungu tena. Baba, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa kutuwezesha tena kuwa mahali hapa. Baba, naenda kukushukuru kwa neno lako. Mfalme wa ajabu, nenda kulibariki na unitumie kadiri upendavyo wewe. Na wale watakaolipokea neno lako Bwana, nenda kubadilisha jambo ndani ya mioyo yao, katika jina lako Yesu lenye nguvu na uwezo tunaomba na kuamini kanisa. Amen. Amena tena kanisa. Haleluya. Pepea mkono wako kama unampenda Yesu. Haleluya, haleluya. Tuko tena hapa siku ya leo kwa ajili ya neno la Mungu, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yale anaendelea kutenda. Haleluya.
Amen.
Vendredi yenye ilipita tulisikia neno la Mungu na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kuongea na mioyo yetu. Na before vendredi tulikuwa na mtumishi wa Mungu Evangelist Balek ambaye aligusa mioyo yetu, akasema kwamba bado tunaendelea, tunapiga safari, tunapiga mwendo kwa sababu hatujafika. Na akatuambia kwamba tutafute zaidi mambo ya roho, mambo ya roho, na mengine yote tutazidishiwa. Mungu abarikiwe sana. So tukiangalia kidogo katika mafundisho yetu ya vendredi kwa wale ambao hawakuwa, na tutaendelea kugusia sana hapo na kuongezea vipengele. Tulienda kusoma Biblia yetu katika kitabu cha Wafilipi 2:6-9. Kama kuko mwenye yako na Biblia yake anaweza kutusomea. Wafilipi 2:6-9. Haleluya. Hakuna ambaye yuko tayari, basi naenda kusoma. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: Lui, il est l'égal de Dieu parce qu'il est Dieu depuis toujours. Pourtant, cette égalité, il n'a pas cherché à la garder à tout prix pour lui. Mais tout ce qu'il a fait, il a laissé. Il s'est fait servir. Il s'est fait serviteur. Il est devenu comme les hommes. Et tout voyait que c'était bien un homme. Il s'est fait plus petit encore. Il a obéi jusqu'à la mort. Il est mort sur une croix. C'est pourquoi Dieu l'a placé très haut. Il lui a fait donner le nom qui est au-dessus de tous les noms. Amen. Tukisoma neno letu hili, Biblia ilikuwa wazi.
Na mahali ambako nataka kugusia sana tena ni ambako kunaonesha kwamba Yesu mwenyewe ambaye alikuwa Mungu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Biblia inatuambia kwamba Yesu hakuwa Mungu tu, lakini alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa sawa sawa na Mungu. Lakini Yesu hakukubali kukaa tu kwa umungu wake, na akajiteremsha, akajifanya mtumishi. Na kwa kujifanya kwake mtumishi, hakukaa tu mtumishi, lakini aliendelea kuwa mtumishi, na zaidi akakubali kutii, akatii mpaka mwisho, mpaka kukufa. Na alipofariki, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo hakukubali tu kufariki kifo cha kawaida, lakini alikubali kufa kifo cha msalaba, ambako kitambo wewe ukifariki na ukiwekwa kwa msalaba, watu walikuwa wanakuchukulia kuwa wewe ni muuaji, wewe ni mtenda dhambi, wewe ni mkatili. Yesu ambaye ni Mungu, can you imagine? Ambaye ni Mungu, Biblia inasema hapa kwamba Yesu alikuwa sawasawa na Mungu, akakubali kujiteremsha, akajifanya mtumishi, akakubali kutii mpaka kufa, na akakubali kufa kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Na ndio maana leo nataka tuongelee tena neno hizi mbili. Haleluya. Bwana, tuliongea kidogo kuhusu kutumika kazi kwa bidii. Yesu alifanya kazi na bidii. Alikubali kukaa kwa zamu yake, alikubali kujishusha. Haleluya. Yesu alikubali kujishusha na akajifanya mtumwa, akajifanya serviteur ambaye ni Mungu. Lakini sisi wanadamu ambao ni wafanya dhambi, ambao hatuna hata kitu, ambao tunakuwa tena hata meli na madeni juu, ambao tunakuwa na mashida nyingi juu, hatutaki hata kujishusha. Tunataka kukaa juu tu, tunataka kujipandisha tu, wakujue wewe ni nani, wakutambue wewe ni nani, wakutambue wewe sasa hivi unaongea English, wakutambue wewe ulisoma unajua mpaka French, wakujua wewe uko na madigrii na madigrii. Katika kitu kadogo tu ambacho Mungu atakuwa labda amekuinua kidogo tu, basi hiyo inakuwa njia ya kuwaikalia wengine. Inakuwa njia ambayo wewe hauwezi hata kusikiza mke wako akiongea, wewe hauwezi hata kusikiza mume wako akiongea, wewe hauwezi hata kusikiza watoto wako wakiongea, kwa sababu wewe ndiye mama. Haleluya! Kwa sababu wewe umebarikiwa tu kidogo, umefika tu hapa Canada. Oh my God. Okay. Umefika tu Mungu akakubariki ukaingia hapa Canada, ukaingia Europe ambako haukufikiria hata siku moja unaweza kuingia, lakini ni neema tu Mungu amekujalia. Hakuna kitu cha ajabu ambacho umefanya ambacho kiko different kuzidi yule ambaye ulisoma na yeye, yule ambaye uliteseka na yeye, lakini yeye bado anateseka Afrika, yeye bado analia Afrika. Wewe umepata tu hapo kaneema kakuingia hapa Canada, basi ukitaka kuongea na wale ambao wako Afrika uongee na Kiswahili. Unataka tu waongeleshe kwa Kizungu wajue kama wewe uko Canada. Mungu atusamehe sana. Unataka ukiongea ujifanye hata ukiwa karibu ya wazungu wasikie tu mzungu akiongea wajue kama wewe sasa uko Canada. Mungu atuhurumie sana. Tujue kujishusha na kujifanya watumishi. Yesu alijishusha, ambaye Biblia inatuambia kwamba alikuwa Mungu, alikuwa kila kitu kikiumbika, alikuwa hapo, alikuwa na uwezo wa kila kitu. Aliacha kila kitu na akajishusha, akajifanya mtumishi, Mpaka kufa. Tujue kujishusha na tujue zaidi. Neno ambalo nataka kuongelea zaidi ni kujua kujifanya mtumishi mzuri, kuwa mtumishi mzuri. Haleluya! Na ndio maana tulisoma neno hilo ambalo linatuonesha jinsi gani Yesu alitumika, Yesu alijishusha, Yesu alifanya kazi, Yesu alitumika. Kwa kusema wewe uwe mtumishi kabisa mzuri, ufanye kazi na bidii. Hiyo neno ambalo ninaongelea sasa hivi, kufanya kazi na bidii. Kuna vipengele ambavyo nataka tuvigusie. Kuna vile ambavyo tulivigusia Friday, nitavipita kwa haraka and then nitaongezea kidogo na kisha nitamalizia pia na kutii, muda ukituruhusu. So kwa kusema uwe mtumishi mzuri, kaka yangu, kwa kusema ufanye kazi kwa bidii, ndio maana unatoka kila siku asubuhi unaingia kazi. Ukichelewa kazi, kama hauna ma off days, hata mshahara wako hautalipwa. Utalipwa zile siku tu ambazo ulitumika, si ndio hivyo mtumishi wa Mungu? Usipofanya kazi hautatumika, hautalipwa pesa. Na ndio maana unapata ikifika 6 umeamuka, unaanza kukimbizana ili uingie kazi na kwa saa vizuri. Ukiingia late, maybe hata unaweza kukatwa mshahara wako. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho ambayo ninaiongelea siku ya leo, kwa kusema wewe uwe mtumishi mzuri, wewe uwe mtumishi mzuri, inabidi ufanye kazi kwa bidii. Ufanye kazi kwa bidii, umtafute Mungu kwa bidii. Usipomtafuta Mungu kwa bidii, hata mbinguni utaisikia story tu. Ndio maana mimi kupeana hizi vipengele. Kipengele cha kwanza cha kusema wewe ufanye kazi kwa bidii ni kumpenda Mungu.
Amen.
Kumpenda Mungu sana, sio kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu sana na roho yako yote na akili yako yote na moyo wako wote. Biblia inatuambia. Tunaenda kusoma Biblia yetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 22:36 mpaka 37. Mwenye yuko tayari anaweza kutusomea. Mathayo 22:36 mpaka 37.
Some kitabu cha Mathayo 32 mstari wa 22 kuanzia mstari wa 30.
37 mpaka 38. Amen.
Amen.
Hiyo unaweza soma.
Jésus lui répondit, tu dois aimer le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ton intelligence. C'est là le commandement le plus grand et le plus important.
Amen, amen. Biblia inatuambia kwamba Yesu akasema inabidi umpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nafsi yako yote. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu kuzidi amri zote. Mpende Mungu wako kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Biblia haikusema umpende Mungu tu, lakini inasema umpende 100%. 100% na kila kitu chako chote. Lakini siku hizi tunachukua hiyo upendo tunaifanya contraire. Tunaanza kwanza kufanya vitu zetu, tukimaliza ndivyo za Mungu zinakuja baadaye. Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Mungu ni Mungu wa wivu, na ndio maana alijua kwamba kuna amri 10, lakini katika hizi amri 10 anajitaja kwamba yeye kwanza ndiyo amri iliyo kuu kuzidi amri zingine zote. Kumpenda yeye kwanza, umpende yeye kwanza. Ndugu yangu, unapompenda Mungu kwanza na umpende sana, hakuna kitu ambacho utakosa.
Hiyo peke yake inakuwa ina cover at 80% ya vitu vingine vyote. Upendo kwa Mungu, na sio upendo wa rejareja, lakini upendo wa sana. Umpende Mungu sana kwa kila kitu chako chote. Nitateremka kwa haraka. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo tunaenda kupata kuhusu kama unataka ufanye kazi kwa bidii, mpende Mungu sana. Biblia inasema. Na tunaenda pointi yetu ya pili ni kutafuta uso wa Mungu kwa maombi na kufunga.
Amen.
Utafute uso wa Mungu katika maombi na kufunga. Na Mungu anatuambia hayo ukisoma katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Biblia inatuonyesha kwamba Biblia inasema hivi: mtafute Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, mtafuteni uso wake siku zote. Mtafute kwanza Mungu kwa nguvu zako zote. Hauwezi kuwa rafiki wa Mungu kama uongeake na Mungu. Hauwezi kuwa rafiki wa Mungu kama wewe sio mtu wa maombi. Na nakuambia siku ya leo kwamba maombi itakusaidia kukuepusha na dhambi. Maombi itakusaidia kukuepusha na mitego ya shetani. Maombi itakusaidia kukuepusha na jaribu. Ni katika kuomba na kufunga. Kila mahali unapopumua kunakuwa na dhambi hapo pembeni yako. Unapoongea kunakuwa na dhambi hapo pembeni yako. Unapotoka unaona tu, unaona dhambi. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba shetani anakuwa anaweka mitego yake kila sekunde kutuzunguka, lakini ni katika kuomba na kufunga ndipo wewe utaepuka mitego ya mwovu shetani. Tunaendelea, tunasoma pointi yetu ya tatu ambayo itatusaidia sisi tufanye kazi kwa bidii, ni kuishi neno la Mungu. Ukiwa mtu wa kusikiza neno la Mungu na kuhakikishia kwamba utashinda majaribu ya shetani, kwa sababu Roho wa Mungu atakufunulia mambo ambayo usiyoyajua, atakufunulia mambo ambayo haungeyajua kwa akili zako wewe mwenyewe, lakini ni kwa kusikiza neno la Mungu, kwa kuungana na wengine kanisani. Ndugu yangu wewe ambaye unatufuata mitandaoni, unasema mimi siwezi enda kanisa tena, baki kwa nyumba. Lakini nakuhakikishia siku ya leo, unapojiunga na wengine kanisani, unapojiunga pamoja na wengine, panakuwa na neema, panakuwa na neema. Acha nikuambie historia kidogo. Kuna mtumishi wa Mungu, I think nishawahi ongea tena. Kuna huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na kanisa kubwa, na hiyo kanisa yake kubwa palikuwa watu wengi. Mtumishi alikuwa anafanya
Kisha zako zipe kwake Yesu aliyemwamini yeye, hataona haya kamwe. Naamini, naamini, na kuamini Yesu, naamini, naamini, Mtu neno limemubariki. Nisikia kwamba Mungu anapenda kumtumikia kwa bidii, tumtumikie Mungu kwa bidii, na anatupatia shurti kadhaa ambazo shurti anasema ya kwamba ya kwanza ni kumpenda Mungu, ya pili alisema ya kwamba ni kumtumikia, kusikia neno la Mungu wala kutembea katika neno. Aligusia shurti nyingine vendredi, kumwabudu Mungu. Haleluya. Aligusia shurti za mingi sana. Usiangalie nyuma, fanya kazi, usijitape, usijipige kiburi. Amegusia vitu vingi mpendwa. Kwa hiyo sikia mpendwa, hii neno haiwezi kutoka bila sababu. Wewe kumwambia Mungu akusaidie kupitia neno hili, akubadilishe. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa hii message ambayo tumepata siku ya leo. Acha hii neno ipate nafasi katika maisha yetu. Acha hii neno itubadilishe na tutembee na tukujue kukutumikia, tufanye hatua ndani ya kazi yako Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen. Amen. Tunamkaribisha Papa Rene, tunaweza kukaa kusikia matangazo. Karibu. Na tunashukuru sana mhubiri wetu, asante kwa neno.
Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV. Na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.